Kiwale JR. Mambo ni aje?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mbona kama umetabasamu sana kati shughuli ilikuwa sio yako hii?
Ay, nimetabasamu kwa sababu nimefurahi, yani kitu alichokifanya nimeenjoy yani. Nimejikuta na enjoy yani nimekuja kumtazama mtani afu nimeenjoy.
Ah, umeenjoy show za Yanga leo?
Sana. Yani katika siku nimeenjoy leo. Nimeenjoy.
Nini ambacho kimekufanya uenjoy zaidi?
Kwanza maandalizi yao, wasanii walikuwa na perform, yani mpaka tukiingia kwenye pitch wachezaji walikuwa wanacheza. Yani kwanza tamasha lao liko kwa utofauti fulani hivi yani.
Tofauti gani?
Utofauti labda wasanii kama kina Zuchu kitu alichokifanya, wamepiga show za kimataifa. Umeona?
Lakini Zuchu sio mara ya kwanza kuperform kwenye matamasha kama hivi.
Lakini
Kule Simba Seshai?
Lakini hajafanya kama hivi.
Kwamba huku ndo kaua sana.
Kaua sijui huku amempa hela nyingi. Huenda sisi kaa mkono wetu ulikuwa shida yetu sisi mikono mifupi, hata kwa wachezaji tunafanya hivyo hivyo.
Simba wachezaji wenu mnawalipa hela ndogo?
Yani kwa msajili mchezaji tukitajiwa hela nyingi tumemwacha.
Kama mchezaji gani ambaye mtajiwa hela nyingi mlikuwa mnamtaka lakini mlivyotajiwa tu mkasema ah, huyu hapa tumwache?
BALLA Conte.
Alikuwa anakuja kwenu?
Ah, sisi ndo tulianza kuchagua yule. Watu wanaambiwa wapeleke hela tunaanza kujivutavuta. Yanga akapita naye. Tukasema ili tujifariji tukamtafute mwenye jina kama lile. Angalia sasa tulivyoingia chaka.
Kwaje?
Yaani sio mtu yule ambaye tunatarajia na quality kubwa. Yaani sasa na wale wengine walioondoka tu. Kweli mimi nakwambia. Ah. Situpo hapa ligi inaanza.
Wewe ulichokiona leo hapa kimekuvunja moyo kabisa na Simba yako.
Yaani ni so moyo kidogo. Yaani naona kabisa ubingwa tena ule.
Ubingwa unaondoka.
Ah.
Mimi ameshinda goli moja tu hapa dhidi ya Bandari.
Yaani wale Bandari wameonewa huruma. Yaani wale Bandari wameonewa huruma. Ile ni huruma ya Yanga. Kwa sababu aliona kama timu ya watu imesafiri kutoka huko wasiwadhalilishe kwenye tamasha lao. Ile ni huruma. Lakini wewe unaona mpira hujatua chini umepigwa, unaenda unaelekea golini.
Nani ambaye amekutisha sana mpaka umeona akasema naona kama ubingwa ule?
Celestine Ecua. Kwa sababu nafikiria huku amemweka Pacome, huku amemweka Celestine Ecua. Umeona katikati labda ameweka Clement au Boyel. Umeona hapa nyuma labda akaniletea akamwekea Nzengeli, labda akamweka nani, labda Mamadou Doumbia. We, si tunapitia wapi? Si dhahama hii inakuja kabisa.
Kama hamna pa kutokea.
Wapi?
Mbona Simba na ninyi mmesajili? Hujaridhishwa hata kidogo?
Yaani sisi mchezaji ambaye tumesajili, ambao tunasema huyu mchezaji Kamara.
ni nani? Peke yake.
Yaani Musa Kamara Na huyu nani Mligo.
na yale maingizo mapya.
Beki ya pembeni. Hapo tumepata watu.
Waliobaki?
Waliobaki kama tuliosajili msimu uliopita.
Kwamba hamna kitu tena jamani. Mwambuli chochote.
Kama msimu uliopita.
Kwamba
tumewachukua afu tukawaondoa. Na ndio tulivyofanya sasa hivi. Yaani tumeenda kuchukua wachezaji wa bei rahisi.
Wachezaji ambao mmesajili sasa hivi Simba ni wa
bei rahisi. Mimi nakwambia Mimi si nakwambia Jeni.
Kiwale.
Hawa ni wa bei rahisi.
Wewe umejuaje?
Sinaona quality ya mchezaji. Yaani haya sawa, scout anaenda yuko front kwa ajili ya kutafuta mchezaji. Anaenda kutuletea wachezaji kama wale. Yaani sisi tumekusanya wachezaji, tumekusanya, tunachukua huyu njoo, tunachukua huyu njoo, tunachukua. Yaani ili mradi watimie tuliosajili.
Ila kwa wenzenu Yanga
wana pointi. Yaani wachezaji leo nilioona wamecheza Yanga. Mwanzoni nilikuwa na wasiwasi na Dumbia. Lakini kuna mipira kana anaicheza nikasema, mbona kama ni mtu, akaja akatulia. We unasema kabisa huyu mtu. Huyu mtu. Yaani kuna pengo pale la Aucho halionekani. Haki ya Mungu nakwambia. Lakini nenda Simba katafute pengo la Che Fondoh lipo.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi lipo.
Mbona bado mapema kusema hivyo?
Sina nakwambia. Kwa sababu Che Fondoh alikuwa anamweka nje Chamou. Sasa hivi hakuna wa kumweka nje Chamou Karaboue. Hakuna. Utaniambia. Yaani kwenye mechi hapa atakuwa anacheza Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue. Bado tulikuwa na malengo ya kuongeza beki mwenye kasi. Yuko wapi? Hatuna beki mwenye kasi, mwenye spidi. Yaani sisi mabeki ambao hapa nikikaa kila nikifikiria. Baka beki na Che Fondoh beki. Ile ndio ilikuwa chemistry ya mabeki wa klabu ya Simba. Huku Kapombe, huku Zimbwe. Sasa hivi Kapombe kabaki yatima. Yaani Kapombe yatima sasa hivi.
Baada ya Shabalala kuondoka.
Kapombe yatima. Nani anamsaidia?
Unasema eti hata Chasambi, Chasambi beki. Yaani sikumcheza ama mtoto watu aondoke Simba bila nani, wamwache kule mbele mtoto watu acheze. Beki huko. Pacome kutoka speed huko. Dakika 15 kaumia.
Na huku ndo wameongezeka wakina Asinkia.
We, yani kama yule Asinki. Yani very bright yule mtu. Yaani hata akireceive mpira, anavotoa pasi unasema hivi anakoseaga huyu. Yaani unaona kabisa huyu anaweza kaa akosei hata kidogo. Kabisa nakwambia. Tatizo letu sisi viongozi tukiwashauri wanajishauri sasa wenyewe. Haya, mfano tu kwenye uongozi. Uongozi tumepindua, tumefanya pap. Bakari kawa Juma, Juma kawa Bakari.
Kimaanisha nini?
Kwani hao viongozi waliopandishwa vyeo wakaa juu wakamuondoa Try Again, walikuwa wapo, walikuwa hawapo?
Zamani walikuwepo.
Walikuwepo. Simba ilipata nini? Maana mabadilisho ya uongozi, wabadilike, sio wao tena.
Hujaona chochote.
Wabadilishe. Yaani unamtoa huyu anapanda juu. Alifanya nini? Ushawahi kumuona akawa juu pale akakufanyia kitu kikubwa?
Ndio msimu huo sasa unaokuja.
Sasa angalia wachezaji tuliosajili. Mnaweka uongozi, wachezaji washasajiliwa wote.
Kwani wewe hujaona walichokifanya Simba Day? Japo kidogo tu wameonjesha kidogo tu.
Ndio maana nakwambia mchezaji niliomuona Musa Kamara. Huyo ndo nimemuona.
No. Tusubiri tuone au?
Wacha tuone. Wadigo anasema usinene ukamara.
Usimalize maneno ujue.
Lakini mimi neno langu halidondoki. Mimi nakwambia. Yaani mimi nikizungumza nimeona tayari. Yaani neno langu likidondoka ujue bahari imekauka maji. Haki ya Mungu nakwambia.
Sawa Kiwale, ngoja mimi tuweke akiba uzuri kwamba hapa kila kitu kipo wazi.
Wacha tuone. Utakuja kuniambia 200,000 yako ipo.
Ana 200,000 mimi eh?
Ipo.
Ikitokea nini?
Tukichukua kombe 200,000 yako ipo.
Kwamba hamna kombe kabisa lolote msimu huu unaoanza.
Ndio nakwambia tukichukua kombe lolote 200,000 yako ipo.
Wachezaji wa Yanga wamekutisha kabisa.
Pakubwa, sio padogo. Pakubwa. Yaani hapa naenda kulala natetemeka. Nilikuwa na ndugu yangu nikamwambia nitafutie koti. Nasikia baridi.
Kwa unaogopa tu baada ya kuona wachezaji wa Yanga.
Naogopa afu tarehe 16 kesho kutwa tu. Mazoezi tunafanya saa ngapi?
Kwa namna unapigika ngapi?
Hamna hamna hapo labda, yani sisi hamna hamna tunataka tuitafute draw. Nataka nijaribu hata kutafuta hata nipate nafasi ya kumshauri kocha. Tuweke ukuta huku mabeki hata 7. Tusifungwe tu.
Hao saba ndo Yanga hawatopita.
Yaani tusifungwe tu kudhalilika. Mabeki wote waanze.
Wangapi jumla hapo?
Tunataka mabeki hata 7 waanze nyuma.
Hii shughuli sasa.
Kuanzia namba 2 mpaka namba 8 tunataka mabeki. Hapo ndo tutafungwa, lakini tukisema gusa achia twende kwao, tunafungwa 5. Tumekoswa sana 3. Mimi niko hapo, utaniambia.
Basi sawa, na uzuri sisi tunatunza hii. Tunaona kitakachotokea.
Utaniambia. Utaniambia. Watakapoona ndo watakapokuja, watarudi kwangu watasema Kiwale ulisema. Yaani wakishuhudia sasa hivi anatoka wajipa moyo kwa Yanga we.
Mashambulizi ya maneno kwa maneno sasa hapo.
Ndo nawaambia wakitoka hapo watasema sasa Kiwale ulisema. Tukishafungwa
Usije ukakosa cha kuongea ujue.
ndo nakwambia mimi nipo hapo, utaniambia. Cha kuongea siwezi kosa.
Maana kuna watu wanaongea wana mashambulizi ya maneno hatari.
Yaani mimi nakwambia kwanza na ninachokiongea nina uhakika. Wangemleta huyu dada mapema Barbara. Anajua fitna, angesema hapa mmekosea, hapa mmekosea, hapa mmekosea. Msimu unaokuja Barbara ndo awe top. Tutasogea.
Basi hivyo.
Sivyo? Wateja kila siku. Kila siku nakwambia
Mbona umekata tamaa mapema sana Kiwale?
kwa sababu ya uongozi wa Yanga kitu alichokifanya, yani unaona.
Yaani wewe kuona leo tu hapa basi umekata tamaa kila kitu. Mbona mambo bado?
Nakwambia hata ukitaka kuoa mwanamke wako siku ya kwanza tu ndo unamchagua. Kwa hiyo siku ya kwanza ukiona kitu kizuri tayari ushapitisha.